Katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kulikuwa na lengo la kufikia makusanyo ya bilioni 800 kutokana na vyanzo vyetu vya ndani ifikapo mwaka 2020. Lakini kwa taarifa kwamba ndani ya mwaka huu wa fedha 2018-19 lengo hilo litakuwa limeshafikiwa.
Waziri Khalid ameyasema hayo wakati akizindua bodi hiyo huko katika ukumbi wa jengo la takwimu Mazizini, ambapo amesema fedha nyingi za serikali zimekuwa zikitumika kwa kiwango kikubwa katika masuala manunuzi, hivyo ni vyema bodi hiyo kuhakikisha uhalali wa matumizi ya fedha hizo.
Na mambo mengi yanafanyika katika nchi na lengo lake kubwa ni kuwapunguzia mzigo ukali wa maisha wananchi. Tunapoimarisha huduma za kijamii, tunapokuza fursa za kiuchumi, ni kuleta maisha bora kwa wananchi wa nchi hii. Lakini Zanzibar tuko 1,500,000. Kama sisi tuliomo humu tutakuwa kazi yetu kutizama maslahi yetu, hawa tuliowaweka huku watashughulikiwa na nani? Tusipokuwa waadilifu, ujue tunawaangamiza watu. Na swala la uadilifu huendi kulisomea mahala, ingawaje ziko kozi hizo, lakini ni wewe mwenyewe na nafsi yako.
Dr. Khalid amefahamisha kuwa kuundwa kwa mamlaka ya ununuzi na uondoshaji wa mali za serikali lengo lake kubwa ni kusaidia serikali katika kuokoa fedha zake na zisinufaishe wajanja wachache. Aidha, amefahamisha kuwa bodi ina jukumu kubwa la kusimamia sheria na ununuzi, ambapo imebainika baadhi ya watendaji wamekuwa haifuati sheria hiyo na badala yake kufanya udanganyifu na kusababisha kupatikana vifaa visivyo na ubora.
Serikali imeona kuna umuhimu sasa kuwa na hii mamlaka na ina majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Imepewa majukumu ya kuwa ndio msimamizi mkuu wa kuona ufanisi unapatikana katika masuala yote ya manunuzi. Na procurement efficiency ni jukumu sasa la mamlaka hii, kwa sababu kila wizara huko inafanya manunuzi na inaondosha mali za serikali kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria.
Naye mwenyekiti wa bodi hiyo ndugu Abdulrahman Mwinyi Jumbe amemhakikishia waziri wa fedha kuwa atahakikisha kuwa bodi hiyo inafanya kazi vizuri na kufuata sheria.
Lakini pamoja na changamoto zote, tunaamini kwamba mwanzo wote ni mgumu, lakini kwa mwisho nafikiri tutaweza kutekeleza wajibu wetu. Jambo ambalo naweza kukuahidi hapa, tutaifanya kazi hii kwa uadilifu kabisa.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.